Asante sana Lois. Ninakujia toka mji wa Kisumu, lakini kwenye mtaa ndogo ya Manyatta, seneti ambayo inajulikana kama Seji ikiongozwa na rais wao. Na sasa hebu tu tusikie maoni yao kuhusu kung'atuliwa kwa Deputy Gachagua, ama ukipenda tunaweza mwita pia naibu rais. Na bila kupoteza wakati, hebu tu tusikie maoni ya mwongozi wa seneti katika mtaa huu ndogo wa Manyatta. Karibu kwenye runinga ya NTV, naomba ujitambulishe kwa majina kamili kisha utupe maoni yako kuhusu kung'atuliwa kwa naibu rais Gachagua.
Basi kwa majina naitwa Sospeter Obungo Wich. Mimi sio kiongozi wa CJ Senate, mimi ni kiongozi ya Kenya Bunge la Wananchi Caucus, kumaanisha kwamba wana bunge la wananchi wote wako chini yangu. Nikiwa hapa siku ya leo tunaongea kama wakaazi wote wa Kisumu County kwa jumla, na tunasema kwamba kung'atuliwa kwake Rigathi Gachagua ni kitu ambalo sisi pia tuna support kama wananchi wa Kisumu. Sababu gani? Sababu Rigathi Gachagua alikuwa anasema kila wakati, Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba kila rasilimali zote zipelekwe Mlima Kenya. Hakuwa anazungumza kuhusu Kisumu, kuhusu Migori, kuhusu Homa Bay ama kaunti zingine ambazo zimebaki. Kwa hivyo hiyo ya kwanza tunasema yeye aende nyumbani. La pili, tungependa tumuombe Rigathi Gachagua kwamba ahakikishe ya kwamba ametii sheria za nchi. Constitution is supreme. Tunamuona kila wakati akitupatupa maneno, na tunamwambia sisi kama Wanakenya na Wajaluo kwa jumla, tumechoka na kuuawa. Sisi hatutaki tupigane kama Wanakenya. Tunataka amani, tunataka uchumi uinuliwe, vijana wetu wapate kazi, wamama wapate kazi, walemavu wapate kazi, watu wote wa Kenya waishi katika hali ya utulivu, na tuone vile tunaweza tukaendelea mbele. Nikimalizia, ningependa kusema hivi, wanabodaboda wanalia sababu hawana kazi nzuri. Fuel imekuja juu, lakini hivi karibuni tunasema ni asante sababu fuel ilipungua kwa shilingi 8, na tunasema izidi kupungua mpaka ifike kiasi ambao wanabodaboda wanaweza kaonelea kwamba wako katika ile nafasi nzuri. Nikimalizia mwisho, ningependa kumwambia Rigathi Gachagua kwamba sisi kama watu wa Kisumu, na hii hatupendezwi hata kamwe, tunamwambia, tulisikia akisema kwamba walikuwa wanataka kumuua hapa Kisumu, na tunampa notice, tunataka ajitokeze nje na atuambie ni hoteli gani yenye walikuwa wanataka kumuua hapa na ni wakina nani walikuwa wanataka kumuua hapa. Nimesema sijasema? Sababu kama watu wa Kisumu tunataka watu wakezaji wote wenye wanatoka nje wakuje Kisumu na waweke rasilimali zao hapa, na Kisumu tumependa watu, kila watu, na Kisumu tuko katika hali ya utulivu. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante. Pia labda tuambie tu leo hii mahakama katika Nairobi na pia Kerugoya wanasikiza hii kung'atuliwa kwa deputy ama ukipenda naibu rais. Naomba utoe maoni yako kuhusu changamoto hilo. Jina?
Kwa majina anaitwa Byron Akelo, mimi ni mkazi wa Kisumu. Mimi niko na ombi special kwa koti. One, we are holding our president at ransom. Suppose kitu ifanyike sahihi na ikuwe ati rais anataka kutoka nje, tunabaki na nani? Hiyo ni kitu moja lazima tujiangalie, tujiambie. Manake Kenya is held at ransom. So I would request the court wafanye kitu as soon as possible, even as early as today. Watupatie mwelekeo, tutafute deputy president such that akuwa akiangalia nyuma ya rais akitoka. Tuwezi kuwa tuko tu hivi elu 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 elu. Sasa hii rais akiitwa nje hawezi toka. So kotini, we trust you, we respect you, and we only know that you're going to be very independent. Give us a way forward, we forward Kithure Kindiki akuwe deputy rais na tusonge mbele. Shida iko wapi?
Asante. Labda pia tusikize tu maoni ya mama hapa ambaye amejitokeza kuzungumza nasi. Naomba ujitambulishe kwa majina kisha tuwapatie maoni yako kuhusu hii kung'atuliwa kwa naibu rais. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Carol Natino Pio. Chenye naweza sema, naweza mwambia Deputy Rigathi Gachagua asiseme Kisumu alikuwa anataka kuuliwa. Aseme mwenye alikuwa anataka kumuua juu alikuwa time yenye alikuwa anataka kuuliwa. Na chenye nataka kusema, asiongee juu ya baba sana. Aangalie chenye anaweza sema. Baba sio rika yake. Asanteni.
Asante. Na labda tu tukimalizia hawa wawili, naomba mtoe maoni yenu kuhusu mahakama ya leo.
Ya mahakama ya leo.
Yes. Jina.
Kwa jina naitwa Bario Tip, mimi ni mkazi hapa Kisumu. Mimi kusema the way Deputy President was thrown out was a legal process. So there's no way he can go. So we as Kisumu residents, we are very peaceful. We cannot attack Gachagua. We never attacked the president. We welcomed him. Huh? So you cannot tell us you wanted to kill him. Huh? They should go and write a statement with the police, first of all. Huh? Okay, second, yeah, and apologize to Kisumu residents. Then we thank our Mheshimiwa here. He is with us. He knows all. He will prevent us. Thank you very much.
Mzee mmoja tu ameomba amalizie kwa sekunde 3 tafadhali.
Kwa majina ni Joseph Juma. Mimi naweza sema hivi, kama watu wa Kisumu sote hatuwezi enda kwa parliament sote, ndiposa ile process wale lawmakers walifanya tunakubaliana nayo. Kumng'atua Gachagua, hao ndio wako na sheria, sisi nasi tunaamini. Sasa tunaweza omba mahakama hivi waharakishe, watupatie deputy wa kutufanyia kazi kuanzia leo ama kesho, aanze kazi yake mara moja. Sisi sio wanahisa, hatuwekezi. Tukipewa Kindiki tuko tayari kufanya kazi na yeye.
Kindiki power.
Kindiki.
Asante sana. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi hapa. Tutarudi wakati mwingine na taarifa zaidi kuhusu mjadala huu. Kwako Lois.
Asante sana Judith Cherono.